Serikali ya Rwanda imesema ndege ya kivita kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imekiuka anga yake siku ya Jumanne, huku hali ya wasiwasi ikiongezeka kati ya majirani hao kuhusu eneo la mashariki mwa DRC ambalo halijabadilika. Kinshasa ilikanusha kuwa moja ya ndege zake iliruka juu kupitia anga ya Rwanda na ikaishutumu Kigali kwa mashambulizi kwenye ndege ambayo ilisema ni kitendo cha vita. Uhusiano tayari umetanda kati ya majirani hao, huku DRC ikiituhumu Rwanda kwa kuunga mkono kundi la waasi la M23 ambalo limeteka maeneo mengi ya ardhi ya Kongo katika miezi ya hivi karibuni. Wakazi wa Goma walipatwa na wasiwasi mkubwa baada ya kusikia kishindo cha milio ya risasi, huku wakitoa ushuhuda wa kilichotokea.
Jana nilikuwa hapa kubarabara, tunasikia tu kitu kinalia bu, tunaona yulu, tunaona avion iko natosha moshi, iko naangusha maflamme. Tukasema basi tunaisha, kila mtu akakimbia mfaso zake. Kisha kuminiti kidogo tukasikia kama ni Rwanda njoo inapende piga ile Mirage yetu inaipiga bombe.
Sie tulikuwa tuko hapa, avion ya kwanza imepita, kisha kusema ya pili ipite, Rwanda anapiga risasi inapita chini ya avion hivi, kisha avion inaenda vile na moshi ilitoka kabisa. Tuliona watu wa mingi walikuwa waliona.
Kigali inakanusha madai hayo ambayo yanaungwa mkono na wataalamu wa Umoja wa Mataifa, Marekani, Ufaransa na Ubelgiji. Kwa upande wake inaishutumu Kinshasa kwa kushirikiana na FDLR, kundi la zamani la waasi wa Kihutu wa Rwanda lenye makazi yake DRC. Kesi hizo mbili za awali ziliripotiwa mwezi Novemba na Desemba na zilishuhudia maandamano kutoka Kigali.
Mie sa vile mukaji ya Goma, mimi naangalia ke Rwanda basha tuonea sana, manake pale banapenda batoneshe ke bako na force za kutuzidia. Sasa na mie sa vile mkaji wa Goma, mimi nasema kama banapenda vita, banapasha njo tuambia tunagombana, mimi hapana buchokozi, buchokozi chokozi. Anaona avio yetu haikukuwa Rwanda, ilikuwa ingali Goma, mimi akaipiga bomu.
Quelques 100 mètres na si saa 150, tukaona ndege ina changer mulio, inapima saa kusimama, kisha tukasikia kitu kimoja kinalipuka puf, na njo tukayua que non, ni peut-être banaipiga kutokea quelque part, na njo ika ralentir, ikaenda polepole, ikaenda kutua.
Waandishi wa habari katika mji wa Goma mashariki mwa DRC walisikia mlipuko mkubwa uliofuatiwa na risasi mbili wakati ndege ya Kongo ikiruka Jumanne mchana. Video iliyowekwa kwenye mitandao ya kijamii ilionyesha flashi karibu na mpiganaji huyo ambayo ilitua kwenye uwanja wa ndege wa Goma. Taarifa ya serikali ya DRC ilisema ndege hiyo ya kivita ilishambuliwa ilipokuwa ikitua katika uwanja wa ndege wa Goma. Kinshasa ilisema inachukulia tukio hilo kuwa kitendo cha uchokozi cha makusudi kinacholenga kuhujumu juhudi za amani mashariki mwa nchi. Taarifa hiyo ilisema serikali inahifadhi haki halali ya kutetea eneo lake la kitaifa. Mapigano kati ya wanajeshi wa Kongo na M23 ambayo yamepiga hatua kuelekea Goma, mji mkuu wa jimbo la Kivu Kaskazini, yamesababisha Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC kupeleka kikosi cha pamoja cha kikanda ili kukomesha ghasia hizo. Rwanda wiki iliyopita ilishutumu DRC kwa kuachana na mpango uliolenga kurejesha amani. Mazungumzo kati ya DRC na Rwanda katika mji mkuu wa Angola, Luanda, yalifungua makubaliano ya kusitisha mapigano mwezi Novemba. Lakini wiki iliyopita majirani walibadilisha lawama kwa kuendelea kwa mapigano. Makundi mengi ya silaha yanazurura mashariki mwa DRC yenye utajiri wa madini, nyingi ikiwa ni urithi wa vita viwili vya kikanda mwishoni mwa karne ya 20 ambayo viligharimu maisha ya mamilioni ya watu. Kundi la M23 lilipata umaarufu mara ya kwanza mwaka 2012 na kuanza tena mapigano mwishoni mwa mwaka 2021, wakidai Kinshasa imeshindwa kutimiza ahadi ya kuwajumuisha jeshini miongoni mwa malalamiko mengine. Asia Gamba, Mwanzo TV.